Za kwao, wengine naona mawe, na leo ninakupa mamlaka. Kuna nyoka utamkanyaga, kuna nyoka atachomoka, kuna angalia mtu huyo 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 hapo, natamka itaharibika. Maliza, maliza niombe. Mungu wangu, kwa nini mbona huko unakimbia? Ikawaje mama?
Ndio hivyo baba, lakini kuna saa nilikaa najuta nikimwangalia na mpaka namwonea huruma, lakini hapo yani na hasira.
Kwa hiyo siku ulikuwa unataka kuja kuniambia.
Yani nimesubiri nikasema ngoja nitamsubiri siku yake.
Utaenda kwa baba. Ulikuwa unakuja kuniambia nini sasa?
Alafu
Ulikuwa unakuja kuniambia mume wako anakunyanyasa au ulikuwa na, hebu niambie, ile shetani alikuwa anakucontrol. Ni kweli kitandani kwako kulikuwa na kitu? Maana nilikwambia nyumbani kwako kuna kitu kitandani.
yani kweli uliniambia kuna vitu unapambana nalo.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa, kuna siku napambana nalo mpaka yeye mwenyewe anasikia, alafu ananiamsha. Namwambia kwa nini unaniamsha, si ungeniacha ningepambana naye. Ananiambia naona kama unateseka.
Lakini unasema mwangalia unamwonea huruma.
Maana sasa kama mtu yani kupigwa kwangu.
Baba Elisha, umesikia hiyo sauti? Baki hiyo sauti nikiipata kule. Amen. Kamata sadaka yako. Tangu sasa, namaliza ile kamata sadaka yako, kamata. Tangu sasa. Pokea miki. Ushikane mikono na mke wako. Anameremeta. Anameremeta. Ndoa mpya inaanza. Kama ambavyo ndoa hii inaanza kwa upya, ndivyo ambavyo ndoa yako itaanza kwa upya. Leo kuna mwanamke ataletewa zawadi wiki hii. Kuna mtu atakumbukwa na mtu wake sahihi. Njoo. Nyosha mikono nibariki. Ufurahie maendeleo wenzako. Amina. Shikeni mikono. Anameremeta. David na mke wake. Ndoa imerudi kuwa mpya. Anameremeta. Sasa nataka David atukumbushe kidogo siku tulipofunga ndoa yao. Si Yesu amefanya kwa mpya. No, namaliza, yaani kuna kitu naimaliza kwenye nyumbani kwako. Sasa hebu anzeni pale alafu mcheze mpaka pale. Kuna kitu mtachukua pale. Wewe. Haya, njoo sasa. Hebu tuwaimbie. Anameremeta. Yaani kuna watu mpaka vichwa vimewaka moto. Pokea kung'ara kwa jina la Yesu. Pokea kung'ara kibiashara. Pokea kung'ara kwenye ndoa na afya. Mikono na mke wako. Tangu leo hili pepo ambalo limeingilia, na Mungu ananiambia hii roho ilitumwa pia kufilisi uchumi, kupiga uchumi. Na wakati ili swali lilipotokea, kuna vitu vimeanza kuharibika kwenye uchumi. Hata fedha hauoni thamani ya fedha tena.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Ni kweli. Kuna vitu vimeharibika kwa spidi baada ile, maana ilitupwa hii roho iachilie faraka, na sio faraka mpaka kiuchumi, ipige kila kitu.
Uchumi uliyumba.
Iliyo
Ndio mimi mwenyewe najua kwamba uchumi wangu sio salama, ndio maana nikawa nimekulilia, sababu nimeshaona kwenye uchumi hata kukiwa na hela shangaa mahitaji madogo, lakini zile pesa hazipo.
sio salama. Okay, okay. Nyosha mikono huku. Uliye na matatizo kwenye ndoa, weka mikono kwa madhabahu. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa kutenda. Mwanzilishi wa ndoa ni wewe. Wewe ndio umeunganisha watu hawa. Sasa pepo, nguvu za giza, tangu nilipoanza kutoa unabii mmeanza kuondoka, na sasa narudisha heshima ya hii ndoa na nyota za hawa na kwenda kuunganisha. It mighty Jesus, it mighty Jesus. Nyota ya mwanamke ing'ae tena, nyota yake, laana iliyoachiliwa kwamba ataondoka na hatadumu, wewe unayepambana naye, it mighty Jesus, natuma radi za moto mpaka kwenye kitanda chake. Pepo la hasira uliyetumwa kwa ajili ya kukamata Nafsi yake na kumtesa, alikwamba anabeba nyota ya mafanikio. It mighty Jesus, naongea na wewe, naongea na hiyo roho, naongea na roho ya laana, naongea na roho ya mateso. Huyu mwanamke ni shujaa, anachokibeba ni kitu cha thamani. Nasema hataondoka, ataishi. Na achilia mafuta ndani yake, na achilia mafuta ndani yake. Frida yule mliyemzoea sio yule anayerudi nyumbani. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu. Mwachie nyota yake, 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 mwachie nyota yake. It mighty Jesus. Yes. Yes. Narudisha hiyo nyota. Kama unajua hauna amani kwenye ndoa, shika paji la uso. Narudisha amani. Narudisha hiyo nyota mwanangu. Nyota yako ni nyota ya mafanikio. Haukwenda kwenye ardhi hiyo kwa bahati mbaya, na ndio maana uliandamwa kuuawa muda mrefu. Unachokibeba kwa ajili ya mwanaume sio cha kawaida. Mafanikio ni makubwa. Nasema nyota yako iachiliwe. Narudisha tangu sasa. Pokea amani, pokea upenyo, pokea roho ya utumishi. Wewe mwanamke mwenye hekima, pokea hekima zako zilizokuwa zinaharibiwa. Mume wako aingie kwenye malango kwa heshima kupitia nyota yako. Narudisha heshima ndani yako. Asalie. Tangu leo naunganisha nyota yako.